Kwa hiyo sasa nikasema hivi, maombi ya vita ndiyo maombi yanayokusaidia wewe ufike unakotaka ufike. Tumeangalia maombi ya maombolezo, tumeangalia maombi ya toba. Nikasema maombi ya toba yanarudisha connection ya uhusiano uliopotea kati ya wewe na Mungu kwa ajili ya dhambi uliyofanya. Kwa hiyo unapoomba maombi ya toba unarudisha ule uhusiano ambao ulipotea kati ya wewe na Mungu. Amina. Amen. Maana yake Biblia ikasema kwamba Mungu awi radhi na wapumbavu, maana yeye asikii maombi ya wenye dhambi. Haitoshi, Biblia ikasema kwamba kwa maana sikio lake sio zito lishinde kusikia, wala mkono wake sio mfupi ushinde kuokoa, ila maovu yenu yamefarakanisha uso wake na nyinyi ashindwe kuwatazama. Kwa hiyo nikasema maombi ya toba yanakurudishia uhusiano kati ya wewe na Mungu uliopotea. Maombi ya maombolezo na yeye nikasema kwamba ni maombi ambayo mtu anaumimina moyo wake kwa Mungu. Amen. Amen. Nikaja maombi ya vita. Nikasema maombi ya vita haya ndiyo maombi ambayo yanamlazimisha shetani na mawakala zake, wachawi, waganga, wafuga majini, wasoma nyota, wote wanaofuatilia maisha yako. Ni maombi ambayo yanapiga ngome zao, wewe unavuka unakwenda viwango vyako. Amen. Ukiona uko kwenye vita, usitumie maombi ya maombolezo. Amen. Ukiona watu wamekuinukia, usitumie maombi ya maombolezo. Hiyo ni vita. That is war. Amen. Kwa hiyo lazima uwe Mkristo unayejua nyakati, kwamba huu wakati nilionao niombe maombi ya aina gani. Ukishajua nyakati, itakurahisishia sana kushinda vita unaokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wanashindwa kupata muujiza wa maombi wanayoyaomba kwa sababu hawajui nyakati na majira yake ya matatizo walionayo, watumie maombi ya aina gani. Amen. Hebu angalia haya maombi ya vita, kitabu cha Waefeso. Waefeso 6:10. Waefeso 6:10. Hebu ninaomba nisomewe Waefeso 6:10. Amen. Waefeso 6:10. Waefeso 6 kumefika? Nisomee Waefeso 6:10. Ehe, twende.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Jambo la kwanza, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Ehe.
Na katika uwezo wa nguvu.
Ndiyo.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Vaeni silaha zote za Mungu. That means hiyo ni vita. Vita yoyote inahitaji silaha. Hakuna vita utakayokwenda na sabuni na dodoki la kuogea. Hakuna vita utakayobeba mwiko na sufuria la kupikia. Vita inahitaji silaha, na ndio maana Waefeso wanatuambia mvaeni silaha zote. Ehe.
11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani.
Ehe. Kuzipinga hila za shetani.
Kuzipinga
Yaani vaeni silaha, pasipo silaha huwezi kuzipinga hila za shetani. Hila maana yake nini? Mipango, uharibifu, njama za kushambulia watoto, kushambulia afya, kushambulia familia, kushambulia hatua zako, kushambulia baraka zako. Yaani hila za shetani. Ili uzipinge, uzishinde, lazima uwe na silaha za Mungu. Ehe.
Kwa maana kushindana kwetu sisi,
Yaani kushindana kwetu sisi wa Kristo, kushindana kwetu sisi, ehe,
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama. Yaani mbaluya mmoja aliyekula ugali Na samaki mkubwa ama ugali na kuku mmoja jogoo, kwamba ameshiba, anaamua aende sasa akamkomeshe jirani yake. Nguvu zetu siko za design hiyo, vita yetu sio ya design hiyo. Yaani vita yetu sio vita ya mwili. Hatushindani mwilini, hatuli tukashiba ili tukakunjane ngumi. Biblia inasema hatushindani mwilini. Ehe.
Bali ni juu ya falme, mamlaka,
Ehe. Juu ya falme, juu ya mamlaka, ehe,
juu ya wakuu wa giza,
juu ya wakuu wa giza,
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
ehe, ehe, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wakuu, sawa, juu ya mapepo, mashetani, majini, mizimu, wachawi, katika ulimwengu wa nini?
Mapepo wabaya, wachawi wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Vita sio ya mwilini, wanakujia rohoni na wewe unawafuata rohoni. Vita ya rohoni inapiganiwa rohoni. Vita ya mwilini ama vita ya rohoni huwezi ukaifuata mwilini. Amen. Ndio maana unashangaa kuna mtu amelala mzima, asubuhi akaamka mgonjwa. Ulala mzima kabisa, mtu anaamka asubuhi mguu umefula, umejaa maji. Uliota nini? Niliota mchungaji, kama kuna mtu anapiga nyundo mguu, anaupiga nyundo mguu wangu, anaupiga nyundo. Asubuhi umeamka umefula. Ni nini? Ni vita ya rohoni, sio ya mwilini. Amen. Mchawi hafuatwi mwilini, mchawi anafuatwa rohoni. Mganga hafuatwi mwilini, anafuatwa rohoni. Wafuga majini hawafuatwi mwilini, wanafuatwa rohoni. Ni vita ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona magonjwa kwako yaondoki, hiyo ni vita. Hiyo ni vita. You must fight. Don't cry. You must fight. Shujaa ali. Shujaa anasimama, anapigana. Ni sasa mwanajeshi amepelekwa vitani, kombora limerushwa limetua mbele yake, anaanza mama, mama we, nirudisheni nyumbani, nirudisheni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza kama yuko na kiongozi wake atamshuti huko huko amrudishe marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Shujaa anatakiwa asimame akali, yani akabili vita. Vita yako ikabili. Amina. Adui wa watoto wako wakabili. Usipomkabili adui wa watoto wako, utashangaa utawazika wote. Utashangaa kabisa. Adui akishamaliza kukutafuna wewe, anatafuna watoto wako. Sema kwa jina la Yesu, vita yoyote iliyoinuka juu ya maisha yangu ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Naisambaratisha vita ya magonjwa, vita ya mauti, vita ya ajali, naisambaratisha kwa jina la Yesu. Sema mimi, sema mimi si wa mateso, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Sasa hiyo ni mfano nimekupa ya maombi ya vita. Amina. Maombi ya vita ni kukataa kila mashambulizi. Usikubali kila mashambulizi. Usikubali magonjwa kwenye nyumba yako. Usikubali kukataliwa, usikubali mateso, usikubali umaskini. Yaani unakataa. Wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kitu cha kwanza adui anachosababisha kuondoa hofu, kuweka hofu ndani yako ili usijitambue wewe ni nani. Wakristo wengi hawajijui wao ni nani, na ndio maana adui anawaweza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu angalia kitabu cha Luka sura ya 10. Luka 10:19. Luka 10:19.
Nikuoneshe kwamba katika haya maombi ya vita yamebeba utambulisho wako, utambulisho wa mbinguni, kwamba unao utambulisho wa mbinguni. Hebu nisomee.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Ni manabii, ni manabii, ni mitume, ni wachungaji, ni maaskofu, ni wainjilisti, ni walimu. Inasema tazama, nimewapa mamlaka. Mtu yeyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amepewa nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Endelea.
Tazama, nimewapa nyinyi amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ehe. Ehe. Yaani umepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule adui. Adui shetani, adui waganga, adui Freemason, adui Illuminati, adui Secret Society. Umepewa mamlaka ya kukanyaga na kuzivunja vunja falme zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani God give you authority. You have authority on your hands. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayo mamlaka katika mikono yako. Mbingu imekupa mamlaka. Na ndio maana sasa ili upenye ushinde vita ulionayo, unatakiwa utumie mamlaka ambayo Mungu amekupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mchungaji, hapo sijaelewa Mathayo 16:19. Mathayo 16:19. Mathayo 16:19. Nisomee hapo. Ehe. Twende.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ehe.
na lolote utakalolifunga duniani
Lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni.
litakuwa limefungwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Ehe.
Na lolote utakalolifungua duniani
Na lolote utakalolifungua duniani
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haijaandikwa manabii nimewapa mamlaka, ama imeandikwa? Imeandikwa hivyo kwamba wachungaji peke yenu nimewapa ufunguo wa mamlaka. Haijaandikwa mitume peke yenu, maapostles nimewapa yani mamlaka, ufunguo wa mamlaka. Lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hapana. Yeyote aliyemwamini Yesu, akampokea Yesu, akamkataa shetani, akamfanya Yesu kuwa msaada wa maisha yake, Mungu amekupa ufunguo. Unao ufunguo wa mamlaka.